Labda watu wanataka kusikia zile sauti tatu zile za kichungaji zile.
Naam. Sauti tatu. Hii ni sauti ya tumaini, tunaenda kumwambia Mungu asante jioni njema leo. Oh, haleluya. Usikate tamaa, Mungu yuko na wewe, maana huu ni wakati, ni saa ya matumaini. Sema amen. Tuombe. Ninakushukuru Mungu amani, mfalme Yerusalemu. Hiyo ni sauti ya pili. Maana umeteseka kwa muda mrefu, umepata shida na mateso. Oh, haleluya. Hiyo ni sauti pia.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi na wafuatiliaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV. Kwanza usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tupo katika mwendelezo wa kuzungumza na mashekhe mbalimbali, na katika pita pita zangu na kumtafuta siku nyingi, leo nimempata. Leo amefika. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Sheikh, watu wengi walikuwa wanakuulizia, walikuwa wanakuhitaji uje katika channel yetu pendwa Ustadh Shafii, na leo tunamshukuru Allah umekuja, na tunataka tuzungumze mengi na wewe. Kwanza tunataka tujue historia yako mpaka ukatoka kwenye Ukristo na kuingia katika dini ya haki ya Uislamu.
Naam, kwanza nimshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, leo nipo katika channel hii ya Ustadh Shafii Online TV. Na mimi nimefurahi sana leo. Naona kwa muda mrefu sana nilikuwa mnanitafuta lakini nilikuwa katika harakati.
sana sana,
Nilikuwa katika harakati ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Wakati ule tunawasiliana nilikuwa niko Kenya nafanya kazi huko. Kwa hiyo leo nimepatikana. Lakini swali la msingi tu nilikumbuke, umesema mchungaji Kessy, ni historia fupi tu ya kusilimu, kisha baada ya hapo tuweze kuzungumza. Lakini naomba nikwambie ndugu yangu mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Kessy Ruben Lupindu. Ili jina nimelipata huku nikiwa katika Uislamu. Lakini jina langu hasa naitwa Steven Rauben Lupindu. Baada ya kusilimu nikaitwa Muhammad Rauben Lupindu. Mambo yalivyokuwa mengi, mitihani, misukosuko hapa na pale, ndipo nikapata jina la Kessy Ruben Lupindu. Ndugu zangu, nilikuwa kiongozi wa kanisa, baadaye nikamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwepo ndani ya kanisa, nimesoma ndani ya chuo cha Kange Bible College na kanisa la Kristo ambayo lilikuwepo pale Mwembe Chai, lakini baadaye palifunguliwa kituo kidogo ama branch pale Kigogo. Nimesoma na wasemaji mbalimbali. Alikuwepo bwana mmoja marehemu, baadaye naye pia alisilimu, Mwenyezi Mungu amraze mahala pema, anaitwa Kipipa, maarufu sana. Tumesoma mwalimu mmoja, lakini pia nimeweza kusoma kwa mwalimu mmoja ambaye yeye alisomeshwa katika chuo cha kanisa na yeye ni mkufunzi wa chuo hiko. Baadaye alifungua hapo maeneo ya Kigogo. Mwalimu alikuwa anatumia jina la Kiislamu Mwalimu Idi, ambaye yeye alisomeshwa Biblia vizuri, alipelekwa kusomeshwa nchi mbalimbali, baadaye alikabidhiwa chuo cha kanisa hapa na mimi nikiwa ndio mwanafunzi pale. Na namshukuru Mungu, baada ya hapo nilisilimu nikamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kusilimu na mimi nikafanya jitihada binafsi za kupata elimu juu ya kujua Uislamu na pia namna ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ambao nimejifunza pia kwao nikiwa katika kipindi hiki katika Uislamu, nimejifunza kwa mwalimu wangu mmoja maarufu hapa nchini anaitwa Sheikh Hashim Bonde. Yule ndio mwalimu wetu wa kwanza kutuelekeza elimu linganishi, elimu ya kulingania. Baada ya pale nikaona sijafaidi, nikatoka tena nikaenda kwa mwalimu mmoja anaitwa, sasa hivi amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, Sheikh Muhammad Umi. Sheikh Muhammad Umi yeye alikuwa Juakita, ndio alipotokea kina Sule kule. Basi na mimi nilipata kusoma hapo Juakita, lakini nikisoma chini ya mwalimu Mzee Umi maarufu sana. Baada ya hapo nikaenda kwa mwalimu mwingine tena. Baada ya kumsoma mwalimu Umi vizuri, nikaenda kwa mwalimu mmoja aitwa Sheikh Yusuf Omari ambaye ni yuko hai, yuko pale Al Marid International Islamic Propagation Center. Mwisho kabisa nikaenda kumaliza elimu hiyo kumtangaza Mwenyezi Mungu, elimu linganishi. Nikaenda kwa mzee mmoja, mzee Musa Fundi ambaye ni mwalimu wa kina Ngariba, kina Kawemba, na wengine pamoja na kina Magezi. Yule mwalimu tuliwahi kumkuta akawa anafundisha pale Mwembe Chai, na mimi nikaenda kusoma hapo. Nafikiri katika harakati hizi ninao wenzangu ambao nimesoma nao hapa, nikiwa kwa Mbonde, Sheikh Said Juma Kinyogori, Ali Dogo, nilikuwepo na Ali Mangulila almaarufu tunamuita Ali Saibaba. Pia tulikuwa na kijana mmoja ambaye sasa hivi ni imamu wa msikiti kule Mikwambe, alikuwa nafikiri bado yupo imamu pale, anaitwa Kaparata, naye nimesoma naye pale na wengine walifariki. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi nikaendelea na mahubiri. Mahubiri haya baadaye nikaja kupata na mimi vijana wanafunzi wengi. Alikuwepo Sheikh Shafi, sasa hivi ni mhadhiri mkubwa hapa nchini. Naye nilikuwepo naye, ndio ameanza kupitia mikononi mwangu, baadaye nikawapata na wengine na wengine walio wengi. Naam.
Naam, Ustadh Kessy, katika hapo uliposema Ustadh Shafi umenikumbusha jambo. Kuna siku tulizungumza na Sheikh Shafi, wahadhiri ambao aliwataja kupelekea mafanikio yake ya kuitangaza dini ya Kiislamu, mojawapo ni wewe, na alisema katika mtu ambaye alimshawishi ama alimuingiza katika kazi ya uhadhiri ni Ustadh Kessy. Na katika maelezo yake alisema kwamba alikuwa anakuja, alichekesha kidogo, alikuwa anakuja kwako akawa unamfundisha andiko moja tu, yani kwa maana anakuja asubuhi unamfundisha andiko moja la Biblia. Na ndio katika kuelezea changamoto zake alizopitia mojawapo hiyo, na akasema na wewe ndio ulomshawishi kupanda majukwani kuzungumza, kubishana na wasiokuwa Waislamu. Je, historia hii iko vipi? Labda wewe mwenyewe, mara yeye Sheikh Shafi alielezea kwa upande wake, leo upo wewe mwenyewe, labda unaweza kuelezea kirefu zaidi.
Kwanza mimi nimefurahi sana na sikupenda kwanza kujitambulisha kwamba mimi ndio mwanzo nilimuelekeza Shafi au nilimshawishi, nilimfundisha vitu vile, waga sipendi kusema sema. Ndio maana hamna sehemu ambayo mimi nimetamka maneno hayo. Lakini kwa sababu wewe mwandishi wa Ustadh Shafii Online TV ni channel pendwa hiyo ya na Waislamu wengi wanaifuatilia, na mimi niseme fuatilieni kwa sababu hii channel ya kijana wenu ambaye ni mwanaharakati mkubwa na msemaji mzuri katika Uislamu. Fuatilieni channel hii, peni nguvu kwa sababu inaleta mambo mazuri, mafundisho mazuri katika Uislamu. Na ndugu zangu, kwanza naomba niwaambie neno moja. Zamani kulikuwa hauwezi kuhubiri bila kupita kwa mwalimu maalum. Ulikuwa huwezi kuhubiri bila kupita mwalimu maalum ujulikane, Waislamu wajue ukasomea wapi, na pia waadhiri wenzio wajue wewe umesomea wapi. Tofauti na sasa, mtu akijifundisha kwenye radio asubuhi anakuwa mhadhiri. Sasa zamani ndo kama nilivyotangulia kusema, mimi nimepita kwa walimu zaidi ya watano hao nimewataja, na ambao hivyo. Lakini sasa baadaye lazima na yeye Shafi aingie kwenye mihadhara, lazima asome. Na utaratibu wa kusoma sio unapewa aya 50 unaziweka kwenye daftari. Hatukuwa na mtindo huo. Tulikuwa tunakupa andiko, ulihifadhi kichwani, ulijue tafsiri yake. Kwa nini hapa palizungumzwa hiki na hiki kilizungumzwa kwa maana gani, na alisema akiwa wapi, na kwa nini alisema. Maana Biblia imegawanyika katika mafumbo 6. Lazima ujue alisema kwa wakati gani, alisema kwa ajili ya nini, alisema kukoti kipi, yaliyopo ama yaliyopita. Sasa lazima hivyo mhadhiri ujue. Kwa hiyo tunampa andiko moja, mfano unampa andiko moja. Kwa mfano kwenye Mathayo 26:36, kisha Yesu akaenda na wanafunzi wake mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akamwambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu inahuzunika kiasi cha kufa, kaeni mkae pamoja nami. Kisha akaendelea mbele kidogo, kaeni mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja wanafunzi wake amelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribioni. Roho iradhi, lakini mwili huwa ni dhaifu. Kwa nini tunasoma kwa kichwa? Tunasoma kwa sababu tunapewa andiko, unapewa andiko, unalihifadhi katika kichwa, lakini pia andiko kule linavyosema na wewe usome vile vile bila kukosea nukta. Sasa mtu mwanafunzi huwezi kumpa maandiko 10 akayahifadhi kwa dakika 2. Kwa hiyo unampa leo, unamsikiliza hapo uko sawa, ya pili, ya tatu. Lakini mashallah Ustadh Shafi alikuwa kichwa.
Pamoja sasa mnamuona Shafi alikuwa kichwa, alikuwa na uwezo kimpa andiko ndani ya siku 2 kalihifadhi, na akija siku ya tatu anakuambia mwalimu, lile andiko mimi nimelihifadhi. Unampa sasa, baada yote yale maandiko 10 ameyahifadhi, ndio unamwambia hii sasa mada hii inahusu Yesu sio Mungu. Mada hii inahusu Muhammad mtume wa Mungu, utabiri wa mtume Muhammad, utabiri wa baba. Yani tayari kashahifadhi. Sasa wewe unamwambia chukua andiko hili na andiko hili na andiko hili na andiko hili, tayari imekuwa mada, anasimama jukwani. Shafi ni kijana ambaye mimi naomba niwaambieni leo kupitia channel hii, na nasema hivi kwa sababu namfahamu Shafi vizuri, kwa sababu Shafi nilikutana naye mimi mwaka 2003 akiwa bwana mdogo kabisa. Bwana mdogo kabisa, ameanza kazi yule, sio mtu mzima vile kama mnavyomuona sasa hivi. Shafi alikuwa mdogo. Tena anakuja kwangu mimi wakati mwingine mpaka anahofia, je, kafika kwao hajafika? Anakuja asubuhi, ilikuwa nafundisha hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 5 tunafunga, tunaondoka. Na kutokana na uhodari wake na uwezo, niliwahi kumtreni kwa ndani kwenye madarasa yetu, lakini kwa namtreni moja kwa moja kwenye majukwaa. Niliwahi kumwambia Shafi, na Mwenyezi Mungu ni shahid, nilimwambia Ustaz Shafi, kwa namna unavyokwenda, namna unavyohubiri, namna njia hii unavyokuwa makini kusikiliza maelekezo, utakuwa muhadhiri bomba kuliko muhadhiri yoyote. Na nakwambia katika wahadhiri 7 Shafi anaweza kushika namba 2 au namba 3. Naweza kusema mpaka walimu wenyewe sisi anaweza kuwa pia ametuacha, kwa sababu alikuwa na jitihada na upendo mkubwa wa kazi hii kuliko maelezo. Na Shafi ilikuwa tunachokifanya, alikuwa anasoma madrasa wakati ule pale Ilala Mchikichini pale. Soma madrasa kwa mwalimu Abdalla, sidhani kama yuko hai au amefariki yule mzee pale. Alikuwa anasoma pale Shafi, lakini kazi hii sio ukisoma madrasa tu kurupuka uje huadhiri. Uwezi kuhubiri, uwezi, ziko njia, ziko namna kuelekezwa ndio uwe muhadhiri. Ndio maana mashehe wakubwa wamesoma Qur'ani Maka na Madina, wameenda, wamesoma Misri, Saudia, lakini leo ukimpa maiki aseme utacheka wewe. Atachukua mbele nyuma, nyuma mbele. Kwa maana hiyo ile kumpa andiko moja moja, anaweza akaja siku moja ukamsomea andiko moja mawili, maana yake ni kumwandaa ahifadhi Biblia kichwani. Na Shafi leo muweke na timu ya wahadhiri 6, alafu makafiri wawe 10, alafu wahadhiri wa 6 wamteue Shafi apambane na wahadhiri, na wasemaji wa kihubiri wa Kikristo 10. Shafi atawasambaratisha wote. Mimi namuamini popote Shafi akisimama. Na baada ya kwangu mimi akaendelea kutembea baadhi ya maeneo na alikutana na wahadhiri wengine kwa ajili ya kuongezea taaluma yake.
Naam. Kuna kitu kimoja hapa Ustadh Kessy tunataka tukifahamu. Wafuatiliaji ama wasikilizaji mawaidha wengi wanashindwa kutofautisha sauti ya Dr. Sule na Ustadh Shafi. Labda tulitegemea kulingana Shafi kapita mikononi mwako, basi kopi yake au role model wake uwe wewe. Je, hapa ikoje? Maana sisi ni watoto hatujajua hapa. Sababu mwingine akisikia sauti ya Shafi anasema Dr. Sule, na mwingine akisikia Dr. Sule anasema huyu Ustazi Shafi. Hapa ikoje hapa?
Naam, hapa hili swali nalo zuri kwa sababu nishawahi kuulizwa siku moja pia mitaani huko. Mimi niwaambieni, Shafi ana sauti nyembamba. Lakini kuwa na sauti yake nyembamba ile kumsema na muiga Sule, hamuigi Sule. Ila sauti yake inafanana na Sule. Na hii nitakutolea mfano. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mkumba. Mkumba akiongea kama Sule, lakini tofauti ndogo tu, yule ana kisese. Sese nyingi. Kwa hiyo naweza kumtofautisha kwa sababu ile se. Lakini pia acha huyo, kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Ibrahim Peter akiongea kama Sule, lakini sauti tu, kwa sababu sauti zao ni kavu, sauti zao nyembamba. Kwa hiyo Shafi hamuigi Sule, ile ni sauti yake halisi. Labda wengine tu wanasema watofautisha. Kwa mfano mimi hapa nikiongea sasa hivi, akija kuongea Saganga anajua Ustadh Kessy huyo. Ile ninakwambia siku ya leo, siku ya matumaini, siku ya kumwambia Mungu asante. Hizi ni sauti za kanisa. Na Saganga akiongea anasema mchungaji Kessy, lakini Saganga kuniiga mimi, ndiye ni sauti tu ambaye anaye. Kwa hiyo Shafi ni sauti yake halisi. Na swala la kupenda, Shafi alikuwa anapenda pia kumsoma Sule katika swala la mada zake za sayansi na nini. Alikuwa anapenda kusikiliza sababu Shafi ana historia moja. Anapenda kusikiliza alafu yeye anaenda anafanya mabadiliko. Kwa mfano kazungumzia thamani ya maji. Shafi ataenda zaidi kuiangalia maji athiri yake ni nini. Kwa hiyo alikuwa anampenda kumwangalia nani Sule na kumsikiliza.
Naam. Tukitoka kwa upande wa kujua historia ya Ustadh Shafii ambaye amepitia mikononi mwako, labda turudi katika hoja yetu, historia yako wewe. Kwa upande wa wazazi wako, labda wazazi, yani kwa maana tuzungumzie ukoo wako, labda katika ukoo wenu kuna baadhi ni Waislamu ama ukoo wenu asilimia kubwa ni Wakristo, au kipi ambacho labda wewe kilikupelekea kutoka katika Ukristo kuingia katika Uislamu? Unajua Uislamu ni dini yetu yani ambayo kipato tuseme kidogo, yani kwa maana ukizungumzia swala la pesa huku kipato kidogo ama kigumu, tofauti na upande wa pili. Upande wa pili ukikaa kule utakuwa na hasa wewe ulikuwa mchungaji, na maana kipato chako kilikuwa kikubwa tofauti na ulivyokuja huku. Sasa kipi ambacho kilikushawishi wewe kutoka kule katika Ukristo na kuja katika Uislamu? Maana watu wengi sasa hivi wanaangalia dunia kuliko maisha ya baadaye. Wewe nini kilikushawishi labda kuja katika Uislamu?
Naam, kwanza nikushukuru baada ya kueleza swala la Shafi, kijana wangu, mdogo wangu, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kupambana. Kwa hiyo ndugu zangu, katika swala la kusilimu sasa tunarudi huko. Asilimia 95 mimi ndugu zangu wengi ni Wakristo. Kwanza nianze kwa baba yangu. Baba yangu mimi ni Mkristo, yuko Mabibo jijini Dar es Salaam, anaendelea na shughuli zake na ana afya tele. Lakini alhamdulillah mamangu naye yupo, ni naye na sasa hivi yupo katika imani hii ya Kiislamu na yuko Dar es Salaam, na nimemjengea nyumba hapo anaishi sasa hivi Bunju A ndio sasa hivi anapokaa pale. Alhamdulillah, familia yangu kwa asilimia kubwa kwa sasa wapo walio Waislamu na wako wa Kristo, na Wakristo ni asilimia kubwa kuliko katika Uislamu.
Naam. Labda Sheikh Kessy nirudi kwako. Je, Shehe, ukiachana na Sheikh Ustadh Shafii, kuna wanafunzi wengine ambao wa ziada ambao ni wahadhiri wakubwa sasa hivi wamepitia mikononi mwako, hata kama hawajakuwa wahadhiri wakubwa lakini ambao walipitia mikononi mwako?
Ninao. Kwanza ninao, na hili naomba nilieleze kwenu. Unajua sikupenda kuja najieleza sana, fulani mwanafunzi wangu fulani, inakuwa kama ria, inakuwa kama sifa. Mimi sikutaka, lakini kwa sababu leo Ustadh Shafii Online TV wamenifuata nieleze hili, basi napenda nieleze. Wanafunzi ninao wengi sana, wengine wako mikoani, lakini tunaye Kessy Ruben Kijogoo. Huyu Kijogoo ni kijana wangu, na ndio kipindi hiki Shafi anasoma na yeye alikuwa anakuja darasani. Na yule jina lake sio Kesi, jina lake ni Suleiman Kasim Kijogoo, lakini kutokana akaona kapita mikononi mwangu ndo akaitwa Kesi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyo ni mmoja na anafanya vizuri katika shughuli za dawa, anafanya vizuri. Kijogoo sasa hivi ni mwadhi mkubwa, mwandaaji mikutano mikubwa, anafanya mambo mazito sana na anapambana na ana uwezo kukaa jukwani. Kijogoo ama maarufu tunamuita Kesi Kijogoo, yeye atasambaratisha Wakristo wengi mezani, hasa wakiwa wanafanya mahojiano. Lakini acha huyo, tunaye mwingine ambaye huyu nilifunguliwa darasa na marehemu Sheikh Magezi, Keko Magurumbasi naita pale nani, Magurumbasi hapa ndani pale palifunguliwa darasa miaka hiyo. Mimi ndo nilikabidhiwa darasa la kufundisha. Mimi nilikuwa napenda kufundisha, nilikuwa na uwezo wa kufundisha. Nikampata muhadhiri, sasa hivi mnamuita almaarufu, maarufu kapitia kwangu, ndio mtu wa kwanza kumweka tulikuwa na darasa tunafundisha darasani. Kipindi hiko yeye anashughulika na habari ya uandaji mambo ya furniture. Alikuwa fundi mzuri sana yule. Akaacha kufanya furniture kwa sababu hata wengine walikuwa mafundi seremala wakati wa Yesu wakaacha, ndio akaja moja kwa moja katika kazi ya dawa. Sasa hivi naye anafanya kazi ya dawa. Hivyo yuko kijana mmoja Muhammad, anaitwa Muhammad, maarufu sana huyu, muhadhiri wa Mbeya, naye ni kijana wangu katokea mikononi mwangu mimi. Wote hao wametoka. Lakini yuko mwingine naye Shafi alikuwa na mwenzake naye anaitwa Shafi vile vile. Nadhani Shafi Sufiani alikuwa na Kambagara. Naye huyo ni kijana wangu, sasa hivi anashughulika na mambo ya dawa, lakini pia yuko kwenye kutafuta riziki, mambo ya Ya kubeba anaendesha magari makubwa ya mchanga. Yule ni kijana wangu pia, wote ni watu wa mimi mikononi mwangu. Lakini yote haya wanafanya vizuri. Mimi nawaombea dua Mwenyezi Mungu asimamie, waendelee kupambana na wafe wakiwa ni Waislamu inshallah.
Labda watu wanataka kusikia zile sauti tatu zile za kichungaji zile.
Naam. Sauti tatu. Zile zinatumika. Kuna sauti tatu kama nilivyosema shehe hapa. Mwandishi anasema sauti tatu. Sauti ya kwanza ile tunaitumia sisi ni sauti ya uwepo, sauti ya upako, sauti ya Bwana, sauti ya ngurumo, sauti ya matumaini. Hii ni sauti ya tumaini, tunaenda kumwambia Mungu asante jioni njema leo. Oh, haleluya. Usikate tamaa, Mungu yuko na wewe, maana huu ni wakati, ni saa ya matumaini. Sema amen. Hii sauti namba moja. Sauti ya pili ambayo ni ya kanisa na inatumika sana hii. Tuombe. Ninakushukuru Mungu wa amani, mfalme Yerusalemu. Hiyo ni sauti ya pili. Kuna sauti pia ya tatu alikuwa anatumia mama yetu sana Getuda Lwakatale, ni marehemu. Yule naye, ile ni sauti alikuwa anaitumia, ni sauti ya mafundisho pia. Naomba niseme na hii sauti naye ambayo alikuwa anaitumia mama yetu. Ngoja niilete kidogo. Ndugu yangu, huu ni wakati mwingine tena kumwambia Mungu, maana umeteseka kwa muda mrefu, umepata shida na mateso. Oh, haleluya. Hiyo nayo ni sauti pia.
Naam. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV, nafikiri mmemsikia Ustadh Kessy, mchungaji wa zamani na ustadh wa sasa, ameelezea mambo mengi, lakini bado tutaendelea kufanya naye mahojiano. Tutakuja kumuuliza ama aje atuelezee kipindi kijacho sauti hizi walijifunzia wapi, chuo chao kiko wapi, na pia ataelezea kuna matukio mengi ambayo anafanya kwenye mihadhara ya yale ya mafuta ya upako kudondosha watu. Atakuja kuelezea mafuta yanatumika vipi, yamepatikana vipi, na je mafuta haya ndio yanadondosha watu au ndio yanatibu watu au jina la Yesu linatibu watu. Yote atakuja kuelezea kipindi kijacho. Ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kuendelea kuangalia matukio kupitia channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii. Labda Ustadh Hezi, la mwisho la kuambia watazamaji wetu, na pia unaweza ukataja mawasiliano yako ambao wanakuhitaji wanaweza kukupata moja kwa moja.
Asante. Kwanza nikushukuru na nishukuru online ya Ustadh Shafii Shomari Pango. Nikushukuru sana, nishukuru hii channel. Namba yangu ya simu mimi kama unahitaji mawasiliano kunitafuta ni 0713 24 78 29. Hii unaweza kunipata kwa njia ya kawaida kunipigia au WhatsApp. Utanipata WhatsApp. 0713 24 78 29. Na hii namba utanipata WhatsApp, utanipata huko, lakini pia namba ya mwisho ni Airtel 0787 24 78 29. Tuonane wakati mwingine kwenye channel hii hii. Usikae mbali, fuatilia vipindi hivi vinavyotokana na Ustadh Shafii Online TV. Mchungaji Kessy nipo, mwarifu ndugu yako na jirani yako, twende pamoja. Ustadh Shafii Online TV, sema amen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.